Jambo tena. Marhaba, sisi hatujambo. Mimi ninaitwa Peter kutoka kampuni ya LEA, lakini pia tuko na wawakilishi wa serikali, tuko na jeshi la polisi, wamewakilishwa na askari hapa, unamuona eh? Lakini pia tuna watu wa sawa eh? Najua TANROADS kazi yake ni nini? Ni wanaotutengenezea barabara, si ndio?
Wakala wa barabara.
Sasa leo tumekuja kuwapa elimu ya usalama barabarani. Si mmesikia kwamba kuna barabara inakuja kutengenezwa? Mmesikia? Nani aliwaambia? Walimu waliwaambia eh? Safi sana. Sasa walimu wenu wanawapenda, ndio maana wamesema sisi leo tuje kuzungumza na ninyi, sawa eh? Sasa leo tutakwenda kujifunza vitu vichache. Tutakwenda kujifunza ni upande gani salama wa kutembea barabarani. Sawa watoto wazuri? Tukishamaliza kujifunza upande wa kutembea barabarani, tutaangalia maeneo ambayo ni salama utatakiwa kuvuka barabara. Lakini pia tutaangalia kanuni za kuvuka barabara. Sawa watoto wazuri? Ili barabara itakapokamilika tuweze kuitumia kwa usahihi na tusiweze kupata ajali. Sawa? Sawa eh? Tuko pamoja? Tunaanza kwa sehemu ya kwanza ambayo ni upande wa kutembea barabarani.
Alafu lingine tuwe wasikivu, tutakuwa na maswali. Atakayepata tutampa zawadi, ndio. Kwa hiyo msikilize kwa makini, maswali yakija uweze kujibu.
Mmeshaambiwa kuna zawadi. Sasa tunaanza. Kanuni za usalama barabarani zinasema hivi: upande salama wa kutembea barabarani ni upande wa kulia. Sawa watoto? Upande gani? Sasa nitakwenda kuambia kwa nini upande wa kulia na sio upande wa kushoto. Sawa? Upande wa kulia ni upande sahihi wa kutembea barabarani kwa sababu ni upande ambao sisi tunatazamana na magari yanayokuja uelekeo wetu. Kwa sababu tunatazamana na magari, ni rahisi sisi kujiepusha na ajali au kujihami na mazingira hatarishi. Kwa mfano, labda gari inakuja toka kule, sasa wewe unaenda huko huko gari linapokuja, labda gari breki imefeli. Breki ikifeli, unaweza kuwahi kuiona mapema. Ukishaona labda inapinda, unaweza kujiepusha haraka au ukakimbia porini. Kwa mazingira hayo unaweza kujiokoa, si ndio? Lakini ukipita upande wa kushoto mwa barabara, magari yote yanakuja nyuma yako. Nani huwa macho yake yako huku kisogoni? Nani anaona kwa kutumia kisogo? Hayupo? Hamna mtu mwenye macho huku? Kumbe kuna mtu ana macho kisogoni. Hebu simama muone. Okay. Sasa tunatakiwa kupita upande wa kulia mwa barabara. Sawa? Kupita upande wa kulia kwa sababu magari yanayokuja nyuma yako wakati mwingine huwezi kuyaona, wakati mwingine huwezi kusikia mgurumo au honi ya gari. Kama utaisikia unaweza kupata ajali. Sawa watoto wazuri? Tunatembea upande gani? Sasa tunataka kuangalia tabia ambazo ni hatarishi barabarani. Hatutaki kucheza. Nani huwa anacheza rugby barabarani? Wale ni kina nani? Kina Maria au ni kina nani? Wanachezaga rugby, dabu, rugby barabarani. Sasa hiyo tabia muiache kwa sababu ni tabia hatarishi. Sawa? Wangapi wanachezaga mpira wa ule mpira wa nani? Wa nylon. Wanachezaga barabarani. Hiyo pia ni tabia hatarishi. Sawa? Wangapi wanapigana barabarani au wanakimbizana barabarani? Hiyo ni tabia nini? Kwa hiyo hatutakiwi kufanya kucheza, hatutakiwi kufanya tabia kama hizo ambazo zinahatarisha usalama wetu. Sawa? Tunakwenda kuangalia maeneo ambayo ni salama kuvuka barabara. Sawa watoto wazuri? Kuna maeneo salama ya kuvuka, lakini kuna maeneo ambayo sio salama kuvuka barabara. Sawa? Sehemu ambayo ni salama kuvuka barabara ni sehemu ambayo imechorwa alama ya zebra. Alama ya zebra, alama ya pundamilia. Sawa? Pundamilia na rangi ngapi? Ya kwanza, ya pili, safi sana. Ana rangi mbili, nyeupe na nyeusi, si ndio? Ukishaona rangi kama hiyo barabarani, unaona kabisa hiyo ni sehemu ambayo wewe kama mwenda kwa miguu unatakiwa kutumia kuvuka barabara. Sawa watoto wazuri? Wangapi wanakuja na gari shuleni? Wangapi wanakuja na pikipiki? Wanaokuja na baiskeli? Kwa hiyo wote tunakuja, wewe unakuja na baiskeli? Safi sana. Wengi tuliobaki tunakuja na miguu. Wanaokuja na miguu shuleni kwa kutembea.
Safi sana. Sasa kwa sababu tuko wengi, hata mimi nilikuwa nakuja kwa kutembea shule, alafu narudi na miguu yangu nyumbani. Sawa? Kwa hiyo sisi kama waenda kwa miguu, sisi tunaitwa waenda kwa miguu. Sasa wewe kama mwenda kwa miguu unatakiwa uangalie maeneo kama hayo ya kuvuka barabara. Ni sehemu ya kwanza ni nini? Sehemu yenye alama ya pundamilia. Sawa? Hiyo ni sehemu salama ya kuvuka. Sehemu ya pili ni sehemu ambayo amesimama askari polisi. Sawa? Ukimwona askari polisi barabarani, sehemu salama ya kuvuka, unaenda karibu yake, yeye atasimamisha magari, alafu wewe utafanyaje? Utavuka. Sehemu nyingine ambayo ni salama kuvuka. Sawa watoto wazuri? Sehemu salama ya kuvuka ni sehemu ambayo kuna taa zinazoongoza magari. Sawa? Kuna taa za barabarani, taa zinazoongoza magari. Kuna taa nyekundu, kuna taa ya kijani, kuna taa ya rangi ya machungwa. Nitawaonesha hapa. Mnaona watoto wazuri? Hii hapa ni taa za barabarani. Sawa? Hii hapa ni taa za barabarani. Kuna taa gani? Rangi gani? Rangi gani? Rangi gani? Sasa hapa kuna watu wawili. Sawa? Kuna mtu hapa ana rangi gani? Huyu mtu ana rangi gani? Sasa wakati uko unataka kuvuka barabara, unatafuta sehemu ya alama ya pundamilia, zebra. Hii hapa unaiona? Ina rangi ngapi? Nyeupe na nini? Ukiona sehemu kama hii ni sehemu salama kuvuka. Sasa hii ni sehemu ya kwanza ya kuvuka. Sehemu ya pili tumesema sehemu ambayo amesimama nani? Askari polisi, si ndio? Sehemu nyingine ya kuvuka ni penye taa. Umeona? Sawa eh? Sasa namna ya kutumia taa. Ukimwona mtu mwekundu huyu hapa amesimama, wewe hautaki kuvuka barabara, unataka usimame kama alivyosimama yeye, sawa? Ukimwona mtu wa rangi ya kijani anatembea, wakati huo na wewe unatakiwa uvuke barabara salama. Wakati huo ni muda wewe kutumia barabara, sio magari. Sawa watoto wazuri? Sehemu nyingine ya kuvuka barabara, sehemu ya nne, ni sehemu ambayo hakuna askari polisi, hakuna alama ya pundamilia, sawa, hakuna taa barabarani, lakini pia ukiangalia kulia na kushoto hakuna magari yanayokukaribia. Sehemu hiyo unaweza kuvuka barabara. Sawa watoto? Tumeambia sehemu salama ya kwanza kuvuka ni sehemu ya pundamilia au sehemu iliyochorwa alama ya pundamilia, sawa? Sehemu ya pili sehemu ambayo amesimama askari, si ndio? Sehemu ya tatu kuvuka ni sehemu ambayo kuna taa, si ndio? Sehemu ya nne ni sehemu ambayo ukiangalia kulia na kushoto hakuna gari linalokuja, unaweza kuvuka barabara. Sawa watoto wazuri? Kwa hiyo kuna kanuni za kuvuka barabara. Sasa hapa ni sehemu salama, tumeshaona kuna kanuni ya kuvuka barabara. Kanuni ya kwanza ni kusimama. Kanuni ya pili, lazima utumie macho yako kuangalia kulia, kushoto, kulia tena. Sawa? Unaangalia nini? Huko kulia na kushoto unaangalia nini? Magari, magari tu. Pikipiki. Kuna magari, kuna pikipiki, kuna baiskeli, kuna mikokoteni, chochote ambacho kinaweza kukuumiza, si ndio? Utaangalia kulia, utaangalia kushoto, utaangalia kulia tena, si ndio? Kanuni ya tatu inasema unatakiwa utumie masikio yako kufanyaje? Kusikiliza. Kuna maeneo ambayo macho hayawezi kuona, labda kuna vitu ambavyo vinakukinga kuona. Kwa mfano, mimi nikienda kukaa nyuma ya hili jengo, nikawaita wanafunzi, simtasikia, lakini si hamnioni. Sasa lazima utumie masikio yako maeneo ambayo macho hayawezi kuona, labda kuna kitu kinakukinga, si ndio? Kanuni ya mwisho, lazima utumie akili yako kufikiria na kutafakari na kufanya maamuzi kwamba nikivuka barabara wakati huo kuna gari inakuja speed na wewe unataka kuvuka, sawa? Sasa gari imeshakaribia, unataka ufanyaje mazingira hayo? Umetumia akili kufikiria na akili imekuambia wakati huu unataka ufanyaje? Kwa hiyo hapo umetumia akili, umetafakari. Kwa hiyo tuna kanuni za kuvuka. Kanuni ya kwanza lazima ufanyaje? Usimame. Kanuni ya pili lazima ufanyaje? Utumie macho kufanyaje? Kuangalia. Kanuni ya tatu lazima ufanyaje? Usikilize, utumie masikio yako. Sawa watoto wazuri? Kanuni ya nne lazima utumie akili, utafakari, ufikirie kuvuka barabara. Sawa?
Kuongezea sehemu yenye mteremko mkali. Unajua mteremko? Haya magari yanayobeba mawe yanatokaga kwenye milima kule juu. Ukiona sehemu na mteremko mkali usivuke maeneo hayo, usitumie kuvuka barabara, si salama. Kwa sababu magari yanakuwa na kasi. Na kuminya kusimama Kwa breki inakuwa ni ngumu, kwa hiyo linaweza likakusababishia ajali. Kwa hiyo sehemu zenye miteremko mikali tusipende kuvuka, tutafute sehemu ambazo ni tambarare, dereva atakuona vizuri. Sawa jamani?
Mmesikia amewaambia sehemu ambayo sio salama, si ndio? Sehemu nyingine ambayo sio salama ni kwenye makutano ya barabara. Sawa watoto wazuri? Sasa mamonita wako wapi? Monita wa darasa la kwanza na la pili. Monita wa darasa la kwanza yuko wapi? Njoo. Montres wa darasa la kwanza. Wa darasa la pili Monta na Montres.
Kaka mkuu yuko wapi?
Darasa la tatu Monta na Montres.
Kaka mkuu. Kaka mkuu.
La tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, Monta na Montres njoo huku mbele.
Njoo. Dada mkuu.
Kaka mkuu na dada mkuu pia njoo huku mbele. Nyie ndio viongozi wa shule. Sasa ninyi mtakao muangalie wenzenu wakati tunauliza maswali atakapokuwa anababaika kujibu. Tutawajua ambao mkoa msikilizi. Mamonita na mamontres njoeni huku mbele chapu. Madarasa yote monita na montres njoo huku mbele.
Na yeye ni kaka mkuu. Wewe ni kaka mkuu.
Kwenye monita la kwanza. Tunaanza maswali. Monta na montres meisha. Meisha. Monita, montres meisha. Swali la kwanza. Atakayejibu swali wamesema kuna nini? Kuna zawadi. Sasa wewe ukishindwa kujibu sio kosa langu. Ukikosa zawadi maana yake ulishindwa kujibu, si ndio? Swali la kwanza ni upande gani salama wa kutembea barabarani? Sema wote. Safi sana. Nipashie unapata zawadi moja.
Pasha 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 pasha.
Pasha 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 twende. Safi sana. Sasa swali linalofuata ni kwa nini tunatembea upande wa kulia mwa barabara? Kwa nini sio kushoto? Ehe. Very good. Safi sana. Njoo huku mbele.
Kimbia Masudi.
Kimbia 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 Masudi. Amesema tunatembea upande wa kulia mwa barabara kwa sababu tunatazamana na magari na ni rahisi
Sudi hapo tutamwisho hata kichwa chake.
Sio atakuwa wangapi?
kujiepusha na ajali endapo mazingira hatarishi yatajitokeza, si ndio? Mazingira, kuna sehemu salama nimewafundisha, msije mkanikana. Nimewafundisha maeneo salama ya kuvuka barabara. Maeneo salama ya kuvuka barabara. Ya kwanza, mpaka na mifano nikawaonesha. Ya kwanza,
Wamesha saini hao wengine wote?
ya pili
Kwa nikisaini napiga picha.
kwenye taa. Sehemu ya tatu aliposimama askari. Ehe, ameshasema alama ya pundamilia, ameshasema penye amesimama askari, ameshasema kwenye taa. Kuna sehemu moja nilisema maeneo manne ya kuvuka barabara. Ile ya mwisho, ile ya mwisho. Good. Safi sana. Watoto hao wako makini sana. Njoo. Umeona wenzenu wanajibu maswali haraka haraka kwa sababu walikuwa wanasikiliza kwa makini. Sawa? Sasa tunaenda swali linalofuata. Sasa ni zamu yako. Kama ulikosa sasa hivi ni zamu yako, sawa? Sawa? Haya, vitu gani hatutaki kufanya barabarani? Tabia gani ni hatarishi barabarani? Tabia gani ni hatarishi barabarani? Sema wote. Sasa tunaenda kwa maswali. Tabia gani ni hatarishi? Safi sana, njoo huku mbele. Ya mwisho nyingine, kucheza mdago. Alishasema kucheza. Okay, njoo, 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 njoo. Umejaribu. Tabia ambayo nyingine ni hatarishi, kupigana, njoo. Safi sana. Sasa tunaenda swali lingine. Kucheza rege.
Wewe njoo.
Hey, okay, safi.
Alafu wengine naonaga wanapiga madumu ya maji barabarani.
Swali lingine, swali lingine. Tumeshajibu maeneo ambayo ni salama, maeneo ambayo tabia ambazo ni hatarishi, sehemu ambayo sio salama kuvuka barabara. Sehemu ambayo sio salama kuvuka barabara. Njoo, kwenye mteremko mkali hatutaki kuvuka barabara. Eneo nyingine amesema upande wa kushoto kutembea barabara. Sehemu ambayo ni hatarishi kuvuka barabara. Kwenye makutano, njoo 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 njoo. Safi sana. Yaani hao watu wako makini sana. Yaani shule hii wana akili. Swali la mwisho, kanuni za kuvuka barabara. Nimesema kuna kanuni nne. Sasa hapa ni ya kulia.
Sasa ukisema tu wengine watakosa zawadi.
Njoo tuambie.
Wewe nyoosha tu picha.
Dada, njoo tuambie, tunaona umenyoosha. Huyu hapa. Njoo tuambie, tunaona umenyoosha.
Ameshasema kuangalia, kusimama. Zimebaki mbili. Na zawadi mbili. Nyosha juu vizuri nikuone. Kusikiliza. Kuangalia, kusimama, kusikiliza, zote tayari. Tafakari na kutumia akili yako. Safi sana. Umetumia? Sasa ninakwenda kuwafundisha. Nani anapenda kuimba? Nani anapenda kuimba? Mimi mwenyewe napenda kuimba, si ndio? Sawa eh? Tunaenda kuimba wimbo ambao wimbo wetu unaitwa Kanuni za Kuvuka Barabara. Sawa watoto wazuri? Kanuni ya kufanyaje? Mimi nitaimba, ninyi mtafuata. Mimi nitaimba, ninyi mtafuata. Sawa? Kanuni ya kuvuka ya kwanza kusimama. Kanuni ya kuvuka ya pili angalia. Kanuni ya kuvuka ya tatu sikiliza. Hamuimbi kwa sauti. Atakayeimba vizuri ana zawadi. Atakayeimba vizuri anapata zawadi. Sasa imbeni kwa sauti. Mimi naangalia midomo yenu. Sawa? Atakayeimba vizuri, nikisha kuona umeimba vizuri, una zawadi. Sawa? Kanuni kwa sauti. Kanuni ya kuvuka ya kwanza kusimama. Kanuni ya kuvuka ya pili angalia. Kanuni ya kuvuka ya tatu sikiliza. Kanuni ya kuvuka ya nne fikiria. Usicheze barabarani, magari yatakukanyaga. Usicheze barabarani, pikipiki zitakukanyaga. Kanuni tena, kanuni ya kuvuka ya kwanza kusimama.